Kila mwaka nchi ya Finland inarekodi uhaba wa watumishi au wafanyakazi zaidi ya 30,000 ambao wanahitajika katika soko la ajira la nchi hiyo. Watanzania wanahimizwa kuchangamkia fursa hiyo na kuziba nafasi za watumishi nchini humo. Changamoto hii inaisukuma taasisi ya elimu ya Finland ambayo inaitwa Finance Future kuja nchini Tanzania na kutoa nafasi zaidi ya 1,000 kwa wanafunzi wa Kitanzania kusoma nchini Finland na kufanya kazi. Masomo yanayotolewa bila ada nchini humo ni kuanzia ngazi ya chuo kikuu, vyuo vya ufundi pamoja na nafasi za kusoma sekondari nchini Finland.
Wenzetu pia wana uhaba wa wafanyakazi, kwa hiyo wanaamini kwamba wengi au baadhi ambao wakishamaliza kusoma kule watapenda kukaa kule kuendelea kusoma, lakini hiyo sio sharti hilo. Ukimaliza chuo ukitaka kuamua kurudi nyumbani utarudi, kusema nifanye kazi miaka kadhaa ndio nirudi nyumbani, au nikitaka niishi kule moja kwa moja, ni wewe tu. Na nchi ya Finland wanasema ukienda ukishaingia kwenye system yao hiyo, ukipata residence permit, ukikaa miaka 4 bila kuwa na makando kando, au una automatic unapata uraia kama utapenda kupata uraia. Kwa hiyo ni opportunity nzuri, lakini vile vile wanalipa vizuri sana. Ukifanya kazi part time kule kwa chini kabisa utalipwa euro 14 hiyo kwa saa, ambayo nadhani ni karibu zaidi karibu 50,000 kwa saa, na kwa hiyo opportunity ni kubwa sana. Programu hii inatoa fursa kwa wanafunzi ambao wamemaliza form 4 wanataka kujiunga na high school, lakini vile vile wanaweza kujiunga na vocational school. System ya elimu ya Finland ni kwamba mwanafunzi anaweza akimaliza form 4 anaweza akapita njia ya high school then akaenda chuo kikuu, au anaweza kupita njia ya vocational school then akaenda chuo kikuu.
Ni fursa kubwa sana kwa Finland kwa sababu mbili kubwa. Moja ni kwamba mwanafunzi analipa mara moja kiwango fulani cha pesa ambacho ni kwa ajili ya accommodation tu, halafu anaenda anaishi na kupata uraia kwa ukaribu zaidi na haraka zaidi, na anaendelea kuishi maisha ambayo kwa Finland ndio nchi ya kwanza katika best education system wanasema duniani, ni ya kwanza, lakini pia ya pili ndo nchi ya amani katika miaka yote karibuni, all time long, na ya tatu ndo nchi wanasema ya furaha, wananchi wenye furaha kwa miaka 7 mfululizo. Lakini ya nne pia ndo iko katika top 5 ya nchi ambazo zinalipa mishahara mikubwa.
Nilivyosikiliza naona nafasi hii ni nafasi kubwa sana kwa sababu pia inatupa nafasi, inafungua akili kwa kiasi kikubwa jinsi ya kutafuta opportunities ambazo ziko abroad, ambazo ni nje ya nchi, ambao ni Finland. Ambao kutokana na mafunzo tuliojifunza leo tunaweza kujua kwamba jinsi gani kuna opportunities nyingi ambazo zinapatikana katika nchi ya Finland, kwa sababu wamesema kwamba katika nchi yao kule kuna diminishing population, kwamba watu ambao vijana ni wachache na age kubwa ya watu kule ni wazee.
Na furaha sana kwamba ni programu nzuri na nadhani itakuwa na manufaa makubwa sana kwa taifa letu.
We expect to see many, many more youth from Tanzania coming to Finland. So we've been very happy with the students that are now coming to high school and vocational school in Finland from Tanzania. So.